Atazaa mwana.
Atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu.
Twende. Kumbe mwana jina lake nani?
Yesu.
Mwana jina lake nani?
Yesu Kristo.
Na mitume balituma babatize mjina la nani?
La Baba na la Mwana.
Balipata jina la Baba ni nani?
Ni Yesu.
Bakapata jina la Mwana ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Na baliwatuma babatize mjina la Roho Sasa sikiliza, huyu Roho Mtakatifu naye nani?
Mtakatifu.
14:16.
14:16 kitabu cha Yohana inasema maneno yafuatayo: na nitaomba Baba, atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea,
Twende usikie. Eh. Nitaomba Baba, Twende. Eh. Roho ya kweli dunia haiwezi kupokea roho dunia haioni huyu roho na haimjui,
kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi mnamjua,
lakini nyie mitume yangu mnamjua, Eh.
kwa sababu anakaa pamoja nanyi.
Aliyekuwa anakaa pamoja nao ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Na walituma wabatize mjina la Baba na wakapata ni nani?
Ni Yesu.
Jina la Mwana wakapata nani?
Ni Yesu Kristo.
Jina la Roho Mtakatifu akapata nani?
Ni Yesu Kristo.
Njo Matendo ya Mitume 2:37 ikatumia.
Wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, Tutafanya nini?
Ubarikiwe. Wakaambia, ndugu zetu, tutafanya nini? Eh.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Akawaambia nini? Watubu wabatize mjina la nani?
Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu,
Eh. Wapate ondoleo la dhambi zao,
nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na haja ya ubatizo, inua mkono.
Ndio.
Usifanye moyo wako mgumu. Unasema utabatizwa, inua mkono. Wewe unasema utabatizwa mjina la Yesu, bali kudanganya ubatizo.
Alibadilisha ni Katolika.
Mwenyewe alibadilisha ile ubatizo, haiko mtu mwingine. Katolika. Katolika alifanya nini? Nipe Matendo ya Mitume 19 verset 5.
Biblia Padiri, Matendo ya Mitume 19:5 Inasema wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Twende usikie. Eh. Wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Maana yake wanabatizwa katika imani kwa Yesu na kupokelewa katika shirika la wafuasi wa Yesu.
Twende. Twende.
Inafaa kuanza kama mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu,
Mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu.
Hapana kwa jina la Baba,
Ubatizo ukufanyika kwa jina la Baba, la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sababu hii, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu si hakika.
Si kweli.
Inawezekana pia kama wakati wa kupokea maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mwenye kubatizwa aliomba binafsi kwa jina la Yesu
Twende. Aliomba binafsi kwa jina la Yesu.
Na nyuma wakamkorofea.
Twende.
Inawezekana kama wakati wa mwanzo Eklesia ya mitume ubatizo ulipanwa kwa jina la Yesu,
Ubatizo ulipanwa kwa jina la Yesu.
Na nyuma Na nyuma Eklesia Katolika ilibadilisha.
Nyuma. Twende. Nani alibadilisha ubatizo?
Eklesia Katolika ilibadilisha.
Nani alibadilisha ubatizo ni nani?
Ni Eklesia Katolika.
Ambia mwenzako ukipenda kupona toka muubatizo wa Katolika.
Ukipenda kupona toka muubatizo wa Katolika,
Njoo muubatizo wa Yesu Kristo.
Ili kutofautisha vikundi vinavyomwamini Yesu bila kumwitika kama vile mwana wa Mungu.
Kama vile Mabadiliko
Mabadiliko yale yawezi kushangaza.
Twende.
Kwani Eklesia ya mitume.
One, two, one, two, one, two. One, two, one, two.